Kuna lingine hili, jana zilikuwa zinatolewa tuzo za viungo bora, wachezaji bora, wafungaji bora.
Ndio.
Jana watu wengi sana wamepiga kelele kuhusu Khalid Aucho. Khalid Aucho ni kiungo ambaye ni mzuri, mkabaji, lakini mashabiki wengi wa Yanga hawajalizishwa na namna tuzo zilivyotolewa. Walikuwa wanataka Khalid Aucho achukue tuzo angalau mmoja, angalau angechukua tuzo ya Faisal ya Federation wangelizika. Sasa wewe kama shabiki wa Yanga unaizungumziaje hiyo?
Mimi mwenyewe iliniuma sana.
Alistahili?
Halistahili tena, ndo alikuwa namba katika viungo wa kabaji, inatakiwa iwe namba moja. Ila sema na wanaotoa tuzo na wenyewe ni binadamu. Sijui unanielewa hapo? Wanaotoa tuzo ni binadamu. Unajua binadamu sio wako wote sawa, binadamu wanatofautiana. Ile tuzo wanazotoa za viungo wa kabaji bora, huwezi kumsahau mtu kama Khalid Aucho. Umeona? Tukisema labda wameonea, hapana, tutakuwa na wenyewe tunakosea upande mwingine. Sema sisi ni binadamu, waligafilika na wenyewe. Wameona tuzo nyingi zimeenda kwa Yanga. Hebu ngoja na hii tuende upande wa pili, tuipeleke upande wa pili, angalau tuwape hata motisha upande wa pili. Ila zile tuzo zote tulizoziona zilizotolewa jana, itakiwa Yanga ndio wachukue. Umeona kaka?
Je, na saizi wenzako saizi wanatoa mchango ambao saizi wamefikisha milioni 2 za kumkabidhi Khalid Aucho kama tuzo kwa ajili ya kumfuta kifuta jasho kwa sababu hajachukua tuzo. Wewe umeshachangia?
Hapo mimi nilikuwa na mpango sasa, si nimpe shilingi ngapi, si nitoe laki, si nitoe 50,000. Yaani hapo ndo nafikiria kwa sababu mwenyewe mfukoni ningekuwa hata na milioni 50 ningetoa. Sema kipato kinanibana. Mimi sasa niko kwenye kujichanga, wiki haitaisha nitakuwa nimeshatuma hiyo pesa.
Nakushukuru sana.
Asante sana.